Wakishachukua watu na nguo za kiraia wanakuja kukana. Akipigiwa sijui huyo Muliro anasema tunalifuatilia hilo swala, wakati wale wanavyomchukua mtu wanasema ni polisi. Mbona hiyo? Wananchi tuamkeni jamani, tusikubali ndugu zetu, jirani zetu wachukuliwe kiolela. Tusipolindana sisi wenyewe tutakwisha, tutakwisha. Yaani tuna uwezo wengi wengi wape, yani hata kama kashika ile mashine gani, tukipeleka mvua ya mawe wanaingia kwenye hizi street road, barabara za mtaani. Tunahakikisha ile gari haitoki. Wataacha ujinga kuja mitaani kuchukua watu. Tusiwe wapole kiasi hichi mpaka leo
Mnaniambia kwamba hamtaki kutoka eti tarehe 25. Nyie mna muda mzuri, sikilizeni.
mpaka
Kuna kitu moja ambacho mmeshindwa kukifahamu. Mungu anawafungulia kodi, alafu yani Mungu anatufungulia kodi nyepesi sana, lakini hatutaki kuelewa.
kabisa.
Gwajima juzi ametuma kodi, lile andiko ametuma kodi, watu hawajataka kuelewa. Warioba leo ameletwa. Ngoja nikwambie, kuna dogo fulani aliongea jana pointi kubwa. Ile dogo anaitwa Napenda Tanzania, aliongea pointi kubwa sana. Watajua kwamba wenyewe wanadhani kwamba wanapigana na sisi, lakini hawajui kwamba wanapigana na Mungu. Angalia, Warioba leo amekuja ameongea, amefungua kodi ambayo ni nyeupe kabisa.
Wanapigana Mungu. Umeona kabisa.
Amefungua kodi nyeupe. Sasa unaniambia nyinyi mmekaa kimya, hamtaki. Tunawaambia tutoke, huu muda huu tutoke, hawawezi kutushambulia. Hamtaki, mna kazi kuna nini kusema kwamba yo tarehe 25 ni kutoka, tarehe 25 ni kutoka.
Yaani huwezi kuamini mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii tulipofika, kuna watu bado wanakaa kwenye magrupu na kudanganyana eti kataa maandamano. Kwa mfano hawa ndugu zetu wanaofanya kazi nchi za Kiarabu, Oman. Yaani nimeshangaa kweli kuta comment mtu anasema kataa maandamano, chagua amani. Nikasema ndugu yangu, amani gani unaichagua? Ngoja nikwambie kuna kitu kimoja, na ndio maana sasa hivi mimi na mara nyingi siku hizi nasikiliza chini. Nime request hii niwataka niwaambie hao ndugu zetu wanaofanya kazi nchini Oman. Mnatafuta riski na riski popote. Sisi watu hawa kina Nuru wenyewe wametoka majumbani, watu wako mbalimbali kwa ajili ya kutafuta riski. Lakini nikwambieni kuna kitu kimoja. Hawa watu mnaoona wanakesha kwenye mitandao mpaka 7 za usiku, saa 8, wako kwa kutetea haki, kwa kujaribu kuwafungua macho wanaodhulumika. Mfano nyinyi sasa, nataka niwaambie nyinyi wasichana mliokopo Omani, juzi, yani nikiamaanisha last week, hii wiki iliyokwisha, wiki jana, kuna wenzenu walilala pale nje ya ubalozi wa Tanzania. Uongo? Walikuwa nje kwenye mikeka pale watu 10 na ubalozi wamekataa kuwapokea na hawana pa kwenda, matajiri zao walishawafukuza. Hauwezi kuamini Nuruvazi, zipo klipu zinatembea, hawa watu wakaweka virago nje ya balozi. Can you imagine? Nje ya balozi nchini Oman, balozi ya Tanzania nchini Oman. Sasa hiyo moja 10 sasa. Hiyo last week kuna wasichana wa Kikenya pia walikuwa wanafanya kazi nchini Oman, wakakamatwa, walikuwa wanataka kurudi, wakadipotiwa, wakaenda deportation center. Kule ndani ya deportation center wamekuta Watanzania wamefungwa zaidi ya miezi 3 wako ndani. Je, nyinyi Watanzania mnaofanya kazi nchini Oman mnajua hilo? Wenzenu wako deportation center zaidi ya miezi 3 na wametoka na orodha ya majina, watu wako 30 na wana miezi 3 na mnafikiri wenzenu walisharudishwa wako Bongo? Kwa taarifa yenu, wenzenu wako deportation center na mnaandaliwa party tarehe 1 huko ya kudanganywa, sijui kuna amani sijui nini, mnadanganywa. Yaani ngoja niwaambie, ule ubalozi ni nyinyi ndio mnawalipa mshahara. Ile wanalipwa mishahara mabalozi kwa kodi ya Watanzania, kwa kodi ya wananchi. Yaani wale Wakenya wametoka na orodha ya majina Nuru ya Watanzania waliokuwepo ndani ya deportation center zaidi ya miezi 3, wako 30 na unaambiwa wengine wanaumwa, wanapewa tu painkillers, wanapewa Panadol. Mkiwatafuta hao wasichana wa Kikenya wako kwenye TikTok, wana orodha ya majina ya Watanzania waliowaacha deportation center zaidi ya miezi 3.
Kalivyo Majinga anasema kataa maandamano.
Kataa maandamano. Sasa hebu niambieni, hii serikali inawasaidia nini wakati ubalozi wenyewe unashindwa kuwatambua ndani ya mko nchi ya Oman?
Hiyo mada yangu hiyo mnipe baadaye kama dakika 5. Hiyo mada ya wadada wa Arabuni nimewasemea zaidi ya mwaka na nusu. Malizia alafu nikabidhi na mimi dakika 5 niachambe hayo majinga.
Sawa sawa sawa. Yaani sawa kaka, sawa sawa. Mwanawane jana juzi Nuruvazi zilikuwa zinatembea klipu wamelala nje na lile joto la ile nchi, at least kipindi hichi kidogo lile joto limepungua. Kule kuna kuwaga na 40 something, 50 something temperature.
Walikuwa nje ya ubalozi, yani ubalozi wameshindwa hata kuwakaribisha ndani. Can you imagine? Wako nje, wenzao wako wanafikiri wenzao wameshadipotiwa, wenzenu wako jela sasa hivi wana miezi 3 na kwa orodha ya majina. Nyinyi wasichana wa Omani, watafuteni wale wadada wa Kikenya waliorudi juzi, waliodipotiwa juzi, wana hiyo orodha ya wenzenu waliokuwa deportation center sasa hivi miezi 3. Kesho kutwa nimesikia kuna party mnaandaliwa na maagenti tarehe 1 Omani ya kuwajaza ujinga. Acheni ujinga wa kusema kataa maandamano. Hii serikali tunataka tuitoe, mpate serikali itakayotetea haki zenu. Kwa sababu
Hebu kila mmoja, hebu kila mmoja hashtag hapo chini. Tarehe 25.
Yes, kila mmoja hashtag tarehe 25 lazima mtetewe haki zenu.
Hashtag 25, hashtag hapo chini.
Kwa sababu gani? Bila kuweka deposit ndani ya ubalozi wa Filipino riali 1200 ndio pewe mfanyakazi, na anaambiwa kabisa ukimtesa akitoroka hii 1200 deposit ndio itakuwa malipo yake. Yes.
Yanateseka haya, afu tunawatetea na kuja na
Lakini nyinyi hamna tena. Wenyewe wanasema Watanzania wanafanya kazi kama punda kuliko hata Wafilipino, lakini kwa ujinga wenu ndio maana mnashindwa kupata ile heshima. Watu wanawapigania hapa, wanaacha kazi zao, wanakaa mpaka saa 7 ya usiku, mnakwenda mnasema kataa maandamano, taka amani. Amani gani? Unafanya kazi kuliko Mfilipino, unalipwa riali 60, unalipwa riali 70, mwenzako analipwa riali 150, kwa sababu serikali yake inamthamini. Wamewekewa mfumo, wamewekewa formula. Ndugu zanguni, kataeni huo ujinga, msikubali na hiyo party mnaofanyiwa hivi kesho kutwa, msiende. Mnapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Wenzenu wako jela, wako deportation center huu mwezi wa 3, na majina yapo zaidi ya 30 na wasichana wa Kikenya wako TikTok, wana hiyo orodha ya majina ya wasichana wa Kitanzania wako deportation center. Acheni huo ujinga, amkeni. Amkeni. Na nyinyi ndugu zetu majirani huko, msikubali watu wachukuliwe kijinga. Msikubali, kwa sababu unavyoona kwa mwenzio kesho itakuja kwako. Sisi wenyewe sasa tuanze kulindana wenyewe kwa wenyewe, yani tutoke na magongo na miti ya kupondea kisafu, tutoke na nyundo na msumeno, toka hata tofali rusha kwenye ile gari. Mlivyokuwa mnapiga ile picha, mngedondosha mvua ya matofali pale, wale wangekimbia. Yule kijana asingechukuliwa. Tutaamka lini wa Tanzania? Huu ulalaji wetu ndio imetufikisha hapa leo tulipo. Lakini mpaka nchi za majirani wanatucheka. Watanzania tungekuwa tumeamka kitambo, hii nchi leo isingefika ilipofika. Uchaguzi wa CCM hawajaanza kuiba uchaguzi leo. Kila siku tunasema wacha tu maisha yaende. Wacha tu, mwisho wake nchi imeuzwa. Kila siku tunadharau, ndio watu wanasemaga mdharau mwiba mguu wote tende. Sasa hivi sisi miguu imeshaota tende kwa sababu tuliudharau huu mwiba kitambo. Tuliudharau. Hawajaanza leo kufanya ufisadi, lakini imefika sehemu sasa kuuana imezidi, kutekana, wameshaona kama ndio fashion. Ukifungua tu mdomo uana wewe. Tutaishi vipi? Mimi nashuka. Asante sana Nuru, tuko pamoja. Tarehe 24 mvua inyeshe, jua liwake. Tupo. Yani sisi tupo mpaka, yani serikali itaapa sungusungu hela mpaka waishiwe, hatuachi kuandamana. Habari ndio hiyo.
Ngoja nijazie nyama hii.
Huyo kama huyu dada wa leo kama ni Ronaldo, yule wa jana alikuwa Messi.
Nijazie nyama hii.
wanapiga sana wadada. Yaani wadada wanapiga yani nani Sam?
Ngoja nijazie nyama. Haya ni mabumunda kweli kweli. Nimeasemea sana mimi karibu mwaka mmoja na nusu. Ni majinga. Nina mpaka grupu, nilikuwa na magrupu mawili ya wadada wa Oman. Nadhani moja bado lipo linaendelea. Moja lile jamaa jinga jinga lililetaleta upumbavu, siwezi kulitaja, litapata followers. Umeshaona? Nikaamua kulipiga nyundo na lenyewe, na nikapiga nyundo lenyewe na grupu lake. Hawa wadada mimi niliwasemea kwanza. Kwanza wanaenda eti wakifika kazini wanakabidhi passport na mikataba yao kwa tajiri, afu lenyewe linabaki empty, afu bado linatetea kataa maandamano. Nimepiga kelele kweli kweli mpaka nikaingia ugomvi na maagent mimi. Maagent mpaka leo hawanipendi kwa sababu mimi niliwatetea hawa. Nilifikia stage nilikuwa mpaka naongea na baadhi ya mawaziri. Yaani niliongea hii kitu mpaka kichwa kiliniuma. Na nimesaidia kuwatoa madada zaidi ya 20 waliokuwa wamefungwa. Na wengine niliwapigia done karibu 10 kuwarudisha nyumbani.
Kwa kupitia mimi kwamba jamani tumchangie huyu hivi na hivi, walirudi. Kuna mwingine alikuwa amefungwa, wazazi wake wakanifuata, mkienda kwenye ile akaunti yangu ile nikawaweka picha zao, tukampigia debe, alikuwa anaitwa Aisha Makao wa Tanga, tukamtoa. Yaani hamna watu wapumbavu mabumunda kama hao, na wamekufa kweli kweli. Kuna binti mmoja wa Zanzibar huko anaitwa Aisha Makame, anatoka Jang'ombe, ana watoto watano, amekufa kule. Hamna yani hamna msaada wowote wa ubalozi. Ameacha watoto watano na kifo chake cha ajabu ajabu tu, wanauliwa tu, karibu wote wanauliwa. Mimi nayo rekodi ya madada watano wameuliwa, lakini kwa nini wanaandika kataa maandamano? Na rekodi kabisa, mimi ala siwadanganyi. Mkienda kwenye peji yangu hiyo mtakuta kuna mmoja, mama mmoja alikuwa na miaka, naye alikuwa amefikisha miaka sijui 60 na alikuwa anafanya kazi huko, anatoka Rorya huko Musoma, alikuwa anaitwa mama nani, jina limenitoka. Walimuua, mwanae kapiga kelele kweli kweli, umeona? Eti Mwarabu anafika na anamsainisha mtu ameshampiga, anamsainisha, anamwekea sahihi eti kwamba matibabu atajihudumia. Yaani wanateseka, wamekufa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, alisukumwa akapasuka pasuka kichwa. Na hiki kisa cha huyu dada ambaye ndio kilivuma sana, alikuwa anaitwa nani, anatoka Tanga huko, Mwanamvua, walimsukuma kwenye shimo la choo wakamuua. Hebu angalia. Na hafu yanaandika kataa maandamano, balozi haizifanyi kazi yoyote. Hebu watuambie hata kaburi la Aisha Makame liko wapi? Na ameacha watoto watano Jang'ombe huko, na kaka yake anapiga kelele mpaka leo, lakini hakuna ubalozi uliosaidia. Hawa madada ni abnormal, hawana akili. Nilizani kwenye hiki kipindi ndio tutashikana nao tupige kelele. Wamepiga kelele, mimi nimepiga kelele na wenyewe mpaka yule balozi, kuna libalozi lilikuwaga pale limama kama litembo nene kweli kweli, aliweza hata kuingia ofisini. Tulilipigia kelele mpaka likafukuzwa, alifanyi kazi yoyote. Hawa madada, alafu mnaandika kataa maandamano nyie mnavyokufa kama nini? Angalia kazi wanazopewa. Hebu fikiria kazi wanazopewa. Kazi wanazopewa. Mimi nina rekodi na ninazo video, mtamkibisha. Na vile vizee vya Kiarabu vinakula kweli dimbili. Ninazo video. Ninazo video. Mkikataa mje hapa na hapa. Nina video mimi ya nina vizee vinne vinakula dimbili.
Wanakula nini?
Vizee vinne vinakula dimbili. Ninayo video. Mnaobishabisha mnifate wajinga nyie. Baadaye mnaandika kataa maandamano, mnaliwa dimbili na vizee vya Oman.
Mbili ni nini? Mbili ni nini sasa?
Ninazo video. Wala msiniambie chochote. Ninazo. Kwa sababu nilikuwa naingia in deep kwenye haya maswala. Alafu angalia kazi wanazopewa. Kazi wanapewa za kishirikina. Kuna mwingine alikuwa anaosha nyoka. Hebu fikiria ni kazi gani? Unatoka kwenu baada ya kuuza hata juisi ya maparachichi unaenda kuosha nyoka Oman. Hebu angalia. Kazi za ajabu ajabu. Yaani nakwambia hivi kuna kazi zinatisha kweli kweli pale. Yaani kuna kazi zingine. Kuna kazi zingine wanapewa za ajabu, wanasikitisha hawa usione. Kuna zingine wanaambiwa, kuna wengine wanapewa kazi za kusagana. Mimi ninazo rekodi zote. Wao wataniambia nini?
Sama, nimepewa mimi mwenyewe mashtaka.
Hizo ni kazi gani?
Sama, kuna watu wamenipa mashtaka mimi mwenyewe. Kitu wanachokiongea, mimi sijaingiaga kwenye hiyo, sijaingiaga kwenye hizo nani, hizo harakati za nani kama wewe, lakini kuna watu ambao wamenitext.
Mimi ninazo ushahidi, ninao ushahidi. Mimi nikiwaona wanaandika kataa maandamano,
Kuna mwingine mpaka alibakia kidogo afe. Imebidi mpaka abadilishe mkataba akiwa huko Oman.
hivyo wanaponiambia kataa maandamano wananikera. Wanapitia shida kweli kweli hawa madam. Mpaka sasa hivi mimi ma message ni mengi tu ananiletea. Kuna mmoja anateseka, alikuwa anateseka kweli kweli. Mama anamsaga, li baba na yeye linakula mzigo, afu hawajuani. Lakini wanavumilia mateso ya hatari kweli kweli. Hizi sio kazi. Kuna mwingine naye alikuwa anafika pale akakabidhiwa majini. Eti manyoka yanapiga vigeregere. Hebu fikiria, analala na manyoka. Huyu yupo, hata mkibisha naweza nikamleta. Analala na nyoka. Kazi gani hizo? Eti nyoka zinapiga vigeregere asubuhi. Ulishawahi kuona kazi gani za kwenda kulinda nyoka za kupiga vigeregere? Kazi gani hizo za ajabu ajabu?
Sasa cha ajabu, hebu sikia hii kazi inayokuja inayotaka kuisema saizi. Kuna wengine eti mwenye nyumba kibano mavi magumu eti ukamkamue. Hebu fikiria hizi ni kazi gani? Mkibisha na waleta waliokamua.
Wewe Sama unasema?
Yaani mama mwenye nyumba akibanwa mavi, yule mfanyakazi anaenda kupanua matako ili yatoke kiulaini. Nina ushahidi, nina ushahidi. Anayebisha hapa anifate, mimi nina ushahidi. Naongea vitu ambavyo nimefanya experience, nimewasemea madada zaidi ya miaka 2. Hiyo ndio kazi ambayo,
Sama ngoja. Naombeni tu tap screen. Naomba leo kwa mara kwanza tufike milioni. Alafu share the live. Share the live maana tupo. Labda washushe live.
yani mkiwaona hawa wadada wanaandika
Tupo hapa. Share live, share live, tap the screen tufike 1 million.
mtap tap the screen kwanza. Si unajua tena siku hizi ndo ulingo wangu nipo hapa hapa. Umeona? Tap tap the screen. Hawa madada mkiwaona wameandika kataa maandamano, ni mabogas. Hizo kazi wanazofanya ni za kijinga. Na kuna wengine wanafika wanaolewa na vibabu. Wakufa ndio wanakufa kweli kweli, wanauliwa kweli kweli. Haya, hebu sikilizeni ingine inayofuata hii. Hii inayofuata na yenyewe ni ya mwaka. Kuna kabinti kalienda na kenyewe kalikuja kuchukuliwa hapo Tanzania, kana miaka 21. Mkibisha ninayo video. Ako kabinti kalipofika kule kakapewa kazi ya kulea mazombi. Yaani mapacha mawili ya mazezeta. Sasa yale mazezeta yamesha bale, yanataka kula dimbili. Kakafungiwa mle ndani, kakawa kanaliwa dimbili na mazezeta. Umeona? Ninayo video. Hapa wapo wafuasi wangu mnanijua. Hebu wafuasi wangu wekeni tiki. Wapo wananijua hapa mimi nimezizungumza karibu mwaka mzima hizo. Binti anatembea na mazombi. Mazombi yanakula mzigo. Yanakula sirisam mazombi. Sasa wewe huo ni kazi hiyo. Na kale kabinti kapo na YouTube imo ile video. Kanasema kalipitia mambo makubwa. Yule mama mwenye nyumba kanasema sasa, hii ndio kazi niliyokuletea. Ukileta hapa na kupiga na anatishiwa kuuliwa. Yule binti anasema alivumilia, alibidi aishi vile mpaka akatoroka. Fikiria sasa, binti ana miaka 20 na kuna kengine tena katoto ka Kizanzibari nake kaliambiwa kwamba utaenda ukafanye kazi saruni, na kenye kaliniletea malalamiko. Kalipofika kakapewa kazi inaitwa Imam Magharibi. Imam kwa Kiarabu inaitwa Imam Magharibi, kuosha matako ya kina mama.
Sama. Ngoja kwanza, ngoja Sama, nataka hii kitu tuiposti.
Sikiliza hiyo kazi kwanza, alafu niambie.
Nataka hii kitu tuiposti. Naomba gonga zile hinti. Nataka tuiposti na watu wa rekodi. Naombeni mrekodi hii nani. Alafu tuwaambie watu duniani kwamba hao wanaokataa maandamano wanafanyiwa upumbavu, alafu kumbe wanafanyiwa vitu vya ajabu na watu.
Wewe hivi naongea kwa kujiamini kwa sababu ninao ushahidi. Kuna huyo binti wa Kizanzibari aliambiwa kwamba utaenda kafanye kazi saruni, akakutana na kazi inaitwa Imam Magharibi. Hiyo Imam Magharibi ni kuosha matako ya madada wa Kiarabu, kuwasugua matako. Kale kabinti kanasema wanaokuja wana matako makubwa sana, mimi nashindwa kakasama. Sasa nifanyeje? Mimi nilikuwa najua ni saruni. Fikiria hiyo kazi inaitwa Imam Magharibi. Semeni nyie mliko Oman mnaijua hiyo Imam Magharibi. Mlio Oman andika comment hapo, mnajifanya kama muijui Imam Magharibi. Mnaijua Imam Magharibi, mnaijua. Mnataka kubisha nini? Na kuna kengine tena kabinti kadogo kana miaka 21 ka Kizanzibari kalifika kakapewa kazi ya kulea, kaliambiwa kwamba njoo ulee watoto. Kakafika kakakabidhiwa kulea mzee. Mzee ana miaka sijui 70. Kanaambiwa kamchome sindano na nini na nini, kakashindwa. Kushindwa wakasema siku moja kanaumwa kichwa, wakakapeleka huku kufanywa si maruani sijui kunyweshwa makombe sijui, kakapata uchizi. Kaka wakeu. Umeona? Hapa kamenilalamikia, nikakatuliza tuliza kichwa, nikamwambia kwani una mkataba? Ndio. Kakanipa mikataba, nikaposti kwenye peji yangu. Kuposti kwenye peji yangu akajitokeza yule agent. Piga kelele, piga kelele, Januari kakaondoka. Januari nikamwambia msafirishe huyu. Na mimi kwa wakati mwingine nilikuwa napiga biti la nguvu, walikuwa wanijui wale. Kaka safiri kale kabinti kakaondoka. Fikiria wanapopitia mateso hawa. Wanapitia mateso makubwa kweli kweli. Kuna mmoja naye nilimpigia donea hapa, nadhani wanajua baadhi wapo hapa. Anatoka Kigoma. Sikia kazi aliyopewa.
Anaambiwa kwamba kutakuja ulee watoto wawili na nini na nini, mama anafanya kazi na baba anafanya kazi. Alipofika kazini, unajua aliambiwa nini? Alipofika kazini akakuta nyumba ina wenyewe wanaita kule mabare, nyumba ina mabare 9. Mabare yani watu ambao wanaweza wakala di mbili, ndio maana yake hiyo. Kwa Kiarabu wanaita mabare. Yule binti kakuta mabare 9 na wanakaa na babao. Fikiria. Akashindwa, akachanganyikiwa, sasa kazi afanyeje? Wale wakamwambia utakuwa unamhudumia baba. Sikia anapomhudumia baba hiyo kazi sasa utacheka. Baba na eti kumchua, kumpigisha besheni baba mwenye nyumba. Yaani vitu vya kijinga kabisa, kazi za ajabu ajabu. Yaani mpaka kuna wakati unaweza ukalia. Umeona? Binti huyu alikuwa anaitwa Obedi sijui nani, tulimchangia changia pesa, wanakumbuka ambao tulikuwa tulimchangia pesa. Aka nini? Akaondoka. Alishindwa. Kazi gani hizo wanazowapa au nani? Yaani kazi za ajabu ajabu. Wengine wanaambiwa wakasugue mapaa, nyumba ndefu kweli kweli. Anapewa ngazi. Kuna mmoja alianguka akavunjika miguu, lakini alikuwa sio Mtanzania. Alipovunjika miguu, badala lile libaba le mwenye nyumba limpeleka hospitali, linamrudisha ofisini. Kuna ka kitu kingine ka kijinga kwa wafanyakazi wa Arabuni wanaita ofisini. Eti zizi limegeuzwa linaitwa ofisi, zizi. Eti zizi la ng'ombe linaitwa ofisi kule Uarabuni. Ulishagaona ofisi gani watu mmo karibia 100? Ni ofisi hiyo. Si hilo ni zizi hilo. Sikia wanavyoajiriwa. Na sikia wanavyoajiriwa kule. Wanaajiriwa unajua kwa system gani? Anakuja pale Tanzania, yule Mwarabu anapiga simu. Anapiga simu Tanzania. Okay, nataka msichana wa kazi. Okay, wanasema pale, wanapatana pale. Wanapatana bei. Bei ilikuwa imeshaongelewa kabisa huku. Pesa zinakatwa kule kule. Kwa sababu pale nitakupa riali 80.
Muna Love ni aje?
Umeona? Alafu yule mfanyakazi mwenyewe anaambiwa tutakulipa riali 60. Zile zingine anazifyeka kule juu kwa juu. Sikia sasa anapopokelewa. Sikia hawa madada wa Arabuni wanapopokelewa pale Oman. Sikilizeni wanapopokelewa. Muone kabisa mnapopeleka ndugu zenu huko. Alafu yanaandika kataa maandamano, mabumunda matondogoso kabisa haya. Hebu sikia yanapopokelewa. Anatoka hapa, anafika Ethiopia. Anafika Ethiopia pale, anasubiri ndege. Akifika pale Oman, anatoka pale Ethiopia anaenda Oman. Akifika Oman, hamjui tajiri anaenda kumwajiri. Hamjui. Wanaopokea pale, anapokelewa labda na Nigeria, labda anapokelewa na Mwethiopia. Wale wale ndio wanawapeleka ofisini. Hiyo ofisi, sikiliza sasa. Ofisi mnaweza mkakutana pale watu hata 50, 60 kwenye ofisi. Wewe umetoka huku umeshaambiwa kabisa utaenda ukafanye kazi kwa mama na watoto na nini, lakini ukifika kule unakuta vitu tofauti. Wanapelekwa ofisini. Sasa angalia ofisini wanapopata, wanavyoajiriwa. Sikiliza wanavyoajiriwa. Wakishafika pale, wakishafika baba hata 50 sijui ngapi humo kwenye ofisi, wenyewe tu wanaitwa ofisi. Kwangu mimi nilipinga, sio ofisi, mimi nilisema hilo ni zizi. Nani ameshaenda kununua ng'ombe Pugu? Unapoenda kununua ng'ombe Pugu, si unakuwa unashikashika hii nene, hii nyembamba, huyu ili zuri litanizalia. Na wenyewe ndio wanaajiriwa hivyo. Wakifika pale ofisini vinapigiwa sasa vile vibabu. Hey, kabus, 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 haras, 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 haras. Vinakuja na gari speed, speed. Hey, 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 ayua, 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 ayua. Vinakuja. Vikifika pale vinaanza kuchagua watu, vinaanza kuwachagua. Kengine kana wanaambiana kwa Kiarabu sasa, hey, wanene wanene wapo, hey, ayua. Na vyembamba virefu, ayua, ayua, ayua. Wanaongea kwa Kiarabu lakini kwamba mnene mnene yupo, hey, na lenye nyashi, hey, ayua, ayua, hey, hey. Na kembamba, hey. Ndio wanavyoajiriwa hivyo. Haki ya Mungu, sikufichi Nuruvazi. Naongea kama utani, lakini ndivyo wanavyoajiriwa. No comment. Anafika pale yule Mwarabu, akifika Mwarabu yani kama vile unachagua parachichi, anashikashika, anaambiwa zunguka, anaangalia. Maana si kama labda hapa anaweza katumika labda kwa dharura nini, mama anaweza kaingia mwezini, wanabebwa, anapelekwa kazini, wanachaguliwa kwa muundo huo. Na kuna wengine mpaka wanalazimishwaga na maajenti, tabasamu basi. Kuna wakati mwingine wanunuliwi, anunuliwi yule anayenuna anunuliwi. Wale maajenti wanalalamika, wewe una wiki nzima hata hujanunuliwa, unakula chakula cha bure. Wanalalamikiwaga hivyo. Mimi nakwambia hivi, mimi ninajua kwa sababu nimedili nao mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wananipigia simu wakiwa wako kule kwenye kuchaguliwa.
Wanachaguliwa kabisa. Tena hakuna kitu kibaya anapokwenda mke na mme kuchagua mfanyakazi. Uchaguliwi ukiwa mzuri. Yaani ukiwa mzuri unanyashi upati soko mpaka lije lile libaba peke yake. Na libaba peke yake
Sama ngoja. Sama ngoja. Kuna mtu anasema mwambie Sama asiongelee mada. Sikiliza. Anachokiongea Sama hapa ni kwa wale ambao wanakataa maandamano, wanasema kataa maandamano na wakati wanateseka, na wakati wao wangeungana na sisi. Wao wanataka kutuambia nini sasa hapa?
Wewe tulia bana, kuna watu
Tarehe 25 bado tuko pale pale, tunaondoka, tunawaambieni haya maswahili ili mjue.
Wewe huyo Wala sidanganyi chochote kwa sababu mimi nina grupu la wadada wa Arabuni. Nilikuwa na magrupu mawili, moja nililicancel, nina grupu la wadada wa Arabuni. So utanidanganya nini? Na hii kisa cha kuchagua chagua wananitumia wenyewe, wananipigia simu, na kuna wengine nilikuwa nawapandisha kwenye live wanaongea. Kwani kisa cha mimi kugombana na maagent ni nini? Wewe unaosema kwamba ni uongo, hakuna uongo. Na kuna binti mmoja alipanda akaweka wazi, kama yule binti aliyekuwa anasema kwamba aliajiriwa lakini alikuta nyumba ya ovyo, mwenye nyumba anasagana na yeye mfanyakazi na baba mwenye nyumba anataka hiyo. Alipanda live na akaongea live, anasema alishindwa ile kazi, alichoka. Na kisa, unajua kisa kilikuwaje? Kisa kilikuwa ni hivi: mama mwenye nyumba anamtaka mfanyakazi, kamlazimisha mfanyakazi akakubali. Vibinti vilikuwepo viwili kwenye ile nyumba, vikaenda vikapiga chabo, vikamuona mamao anasagwa. Kumuona mamao anasagwa, bibinti navyo vikataka mzigo, vikamfuata mfanyakazi, utamwambia baba. Ikabidi yule mfanyakazi akubali. Sasa kuogopa nini? Kuhofu ya kifo. Aya, mfanyakazi akawa anakula watu watatu. Hebu fikiria, si unachubuka? Alafu yanaandika kataa maandamano, mnaandika kataa maandamano. Mimi nazijua kazi za huko A to Z, na mnaobisha sasa, kama mnabisha, nendeni YouTube, nendeni YouTube, kuna video zaidi ya 5,000.